Zamani ule, japokuwa naye alikuwa na pre-season ya muda mfupi ambao wakasema tuweke mpira chini. Kwa hiyo Yanga wote tumewaona quality yao ya mwaka jana na hii ya mwaka huu ndio muendelezo tu ule ule ambao unakuja kwenda, ndio hivyo.
Tuambie shetani wa Yanga, maono yako au jinsi unavyoiona Yanga ilivyo perform leo. Je, imeperform kile kiwango ambacho kinachohitajika katika timu?
Kwanza nasema kwamba mpira umebadilika, dunia ya leo imebadilika. Afrika nzima ijue kwamba hakuna timu yoyote Afrika yenye mchezaji kama Yao Kouassi. Afrika tena awe Ahali awe Upiramidi, hakuna mchezaji tena kama Aziz Ki. Wajue kwamba kikosi cha Da Young Africa cha msimu huu na viraka tulivyoviongeza vya Chama, timu yoyote ambayo itawekwa klabu bingwa yoyote inayojijua kwamba ni konki ijue kwamba ikipongwa na Yanga imekufa. Yaani tunafunga kama watoto wadogo. Hiyo ni salamu. Cha pili, kila mtu ana macho. Hiki kitimu cha leo cha Vitaro si nini, ni kwa kama ni kiporo tunakimalizia. Hatujacheza, ndio maana unaona Zouzoua kaanza benchi. Mtoto mrefu kuliko wote kaanza benchi. Tulikuwa tunacheza kama hatujataka. Ndugu mwandishi wa habari, mwaka huu nawahakikisheni wana Yanga mnaoniona kwa vyombo vya habari, Baba Rabiat, na waapieni wallahi wa billahi, mwaka huu Da Yanga Africa fainali inaingia, robo naingia, nachukua kombe la klabu bingwa nalileta hapa. Kuna timu zinaoishia robo robo zimeshindwa, sasa zisubiri injinia GSM wazifundishe watu wanapitia wapi. Hii ndio Yanga. Ndugu waandishi wa habari, narudia tena, mipira sasa hivi ichezwi na miguu, inachezwa na akili. Tunaangalia mchezo wa anaocheza Aziz Ki anacheza kwa akademia. Tumemchukua akademia, Pacome akademia, Aucho dude lina mgumu. Sasa watoto wanajua kukimbia lakini wamelegea legea. Sio umenielewa hapo? Na kingine, nimesajili kikosi changu cha Da Yanga Africa kwa ajili ya klabu bingwa.
Shetani kasuti. Shetani kasuti, unataka kwenda kuoa nini?
Sijasajili kikosi kwa ajili ya ligi ya ndani. Nataka niwaambieni makoro Simba ambao mnaishia maroborobo, tazameni kwa machoni mawili msimu huu muone jinsi nitavyoingia nusu pale kwenye ule ukuta, nitavyoenda kuchukua mwali na kumleta nini Jangwani. Mtazalilika ambao mshika namba 3 kwenye ligi. Ndio maana kila siku nasema Watanzania wote ambao wanaipenda Simba wote wameharibika kinini? Kisaikolojia. Inaonekana timu inayojiita kubwa iko nafasi ya 3, haina pasi, haina kiatu, haina mchezaji. Haya, kesho anaenda kucheza na nani? Na Tabora. Wewe unafikiri atacheza? Kesho Simba na William niweke hadi. Kesho unafikiri Simba anaweza akafunga kwenye ligi?
Unaweka hadi na suti shetani.
Subiri, unajua huu ni ukweli. Simba sasa hivi ni mwali. Yaani ni ex wale tuliowaacha. No, yani Yanga ina kiwango kikubwa. Yani Yanga ongelea zile timu nono. Timu nono ambazo sasa hivi serikali inategemea Yanga kuitangaza nchi. Serikali ishasema basi, ngoja tumsupport nani? Mama kasema hivi, netia hela. Kila atayefunga ni mabilioni ya pesa. Tunamshukuru mheshimiwa wetu kwa kutusogeza. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anapambana kusogeza timu zetu Tanzania tangaza, lakini kuna mitimu havitaki kusapoti. Vina wanasajili sajili, hawataki kusajili sajili vyuma wa mkono wao mfupi.
Kumbuka pia ligi imeanza, na kama ligi imeanza pia kuna ushindani wa Caf. Umejipangaje kuweza kuperform kote, kwa sababu kombe pia wanalitaji na baadhi ya timu ambazo wanazitaja sasa, mpinzani wako, mtani wako Simba?
Akili inayoweka ligi ya ndani, nimeweka akili kidogo, yani kombe la ligi ya ndani na beba, FA na beba. Huku ndo kunako niumiza kichwa, kwa kuwa tangu 35, 36 tusajili timu hizi hatujawahi kuchukua kombe la klabu bingwa. Simba anaishia robo. Mimi nataka kidume da Young Africa niwe wa kwanza kuchukua kombe la klabu bingwa, nileta hapa niweke heshima wapi? Jangwani. Timu ya pili itakuwa Azam, timu ya tatu itakuwa Mtibwa, timu ya nne itakuwa timu ya mwisho huko mwisho dunia ishapinduka, atakuja kuwa Simba Sports.
Kumbuka Simba leo ana rekodi nzuri katika michuano ya Caf.
No, narudia ni swali, narudia tena. Tanzania hakuna timu ya klabu bingwa, hakuna timu klabu bingwa. Sasa Simba yeye anaishia robo, mimi Mamelodi nimemfanyaje? Simba ana rekodi nene mbeba. Hii rekodi inafanyaje nene mbeba. Sasa kesho Simba anacheza na Azam na nani na nani?
Tabora.
William niweke hadi.
Weka hadi tuone nikusikie.
Kaka, sikiliza. Mimi naitwa ngoja, nimevaa suti.
Kama umevaa suti.
Yaani kwa kikosi cha Simba kilivyo kibofu. Simba kesho Akimfunga Tabora kwa kimbe. We Yanga kako unaionaje? Wewe ndio maana nikakwambiaje kuna Diarra nyuma. Alafu ukija kwa hapa kuna Baka. Kuna namba 3 Nondo Mwamnyeto pa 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 pa. Alafu pale round about pale kuna Ucho, ule mguu ule unatisha. Alafu ukija pale kuna mtoto mrefu kuliko wachezaji wote Mzize. Alafu ukija ukaangalia pale beki kuna Yao Kouassi. Ndugu mwandishi wa habari, mimi kwenye ligi sina shida. Kwenye ligi nabeba vikombe vyote. Vyote. Simba hata ana chake. Simba mpaka aja abebe kombe la ndani. Mtoto wangu Rabiat ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 33 ndio Simba atachukua ligi ya ndani.
Naam.
Ongea kidogo kikosi chako ulivyokiona mlivyosajili, na kesho mna game na Tabora na unajua Tabora kidogo wako vizuri. Hebu zungumza kidogo mechi kuhusu mechi.
Mpira mi napenda sana kuupa heshima. Tabora nao wamesajili. Kwanza nadhani katika klabu ambazo hata msimu jana zilikuwa zinasumbua kidogo kwenye ligi. Nadhani Tabora pia ilikuwa imesumbua. Unaona Yanga alishinda goli moja pale la usiku la Azizki, nadhani ilikuwa ni free kick pekee. Simba na sisi tulipata shida sana kwenda kumfunga Tabora kwa mechi hapa, lakini kule tulishinda goli 4. Mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu sasa hivi ligi kwanza kila mtu anatakiwa ahakikishe kwenye ile raundi zake, kwenye hizi mechi 4 za mwanzo au awe amekusanya pointi zake. Awe kidogo amekusanya pointi ili kusudi ziweze kumsogeza sogeza kwenda huko. Japokuwa mpira utakuwa ni mgumu sana hasa kwa Simba yangu ambao bado hawaja kile kitu ambacho wanaweza katuonesha mashabiki, lakini na imani kabisa tunaenda kuibuka ushindi ili kusudi tukae walau mapema, tukusanye pointi zetu tatu, tukae mapema. Lakini pia tunaweza tukapigana sana msimu huu, lakini tusichukue ubingwa kwa sababu ya vitu kama viwili ambavyo nimeviona. Wadhamini wa ligi, mtu mmoja anadhamini zaidi ya vilabu 7. Nadhani hilo watu wengi sana pia wanalipigia pigia kelele, lakini kwa uchache. Pia nadhani mwaka huu tutalipigia zaidi kelele, kwa sababu huyo huyo pia ambaye anadhamini hivyo vilabu vingine zaidi ya 7 kama sio 8, pia ni anadhamini kile chama cha marefari. Kaka, tutatokea wapi? Kwa hiyo huku tumebanwa, huku tumebanwa, itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo upangaji wa matokeo nadhani utakuwa ni mkubwa sana. Haiwezekani mtu ambaye anadhamini
Maunganishi.
Waunganishe. Kwani ni kosa?
utakosa nyama machinjioni na kusikitikia.
Kwani Mchome, kwani kuungana kwa wachezaji maana yake nini?
Si ucheze kwa combination. Pako kuna ile kampa kampa tena.
Kama nyewe kipindi kile mnamsajili Ipe Nyamie,
Aha. Sasa wewe niambie, nisikilize.
nini?
Unaona usajili wa Yanga wa miaka 4 iliyopita. Na ametolea mfano. Kama kipindi kile je mnamsajili Ipe.
Ndio muungani.
Kama una D mbili, unaelewa kwamba yule Ipe wa misimu 4 iliyopita ndo huyu Mukwala wa msimu huu. Au nimekuelewa vibaya?
Mkwala ni mchezaji mzuri Mchome. Mkwala ni mchezaji mzuri sana. Mimi nashangaa kwa nini
Wewe unahitaji mchezaji mzuri, unahitaji mfungaji wewe.
Labda lakini William,
mchezaji mzuri.
Okay.
ukiangalia tamshi lako ulilosema kwamba Ipe, ina maana ndo unafananisha na Mkwala.
Au mimi nimeelewa vibaya?
Kwa sababu umesema usajili wa kipindi kile, ina maana ndo sana usajili wa kipindi hiki wa Simba.
Anaongea ukweli.
Ndo mimi nilivyokuelewa.
Mnanichonganisha.
Tunamtaka Chama wetu. Nimeshasema Chama hiyo tabia, unajua ukiangalia kwa unamsema Chama mzee kagugu elimu yao.
Alianza kudauti kipindi ambapo alivyoanza kuanzisha kipindi cha pili.
Alianzisha huyo mzee, hilo neno mzee ni nani?
Ni mashabiki wa timu.
Chama alipost hiyo video. Labda nyie mfuatilie. Alichukua ile video akaiposti, waomba mmesema mimi ni mzee, afu akaiacha akaitoa. Insta story nilitrendi sana. Mimi na kesha mtandaoni na bando la uhakika bro.
Kwa udhamini wa Marekani.
Watu wa Marekani. Kwa hiyo waliomzungumza Chama ni mzee. Angalia Chama anachokifanya uwanjani na hawa vijana tulioamini wanaweza wanachokifanya uwanjani. Jamani, mpira wa Afrika hauchezwi na watoto. Kuna maamuzi Mzize alikuwa anayafanya, tunasema Mzize hajakuwa. Sio, mnanielewa? Si wote tulikuwa tunaongea Mzize mtoto bwana, ana utoto mwingi. This time anachokiamua tunasema yule kijana kakua, amemachua. Mpira wa Afrika unachezwa na watu wazima. Ahali alisimama kucheza ligi, watu wakakamata msimamo, alivyorudi sikachukua ubingwa. Yeah. Nani, kuna mtoto mule? Kuna mchezaji wa miaka 20. Nani?
Almasua sijui yule.
Majeruhi yule.